Hongera kwa matokeo Mnandi.
Tayari.
Bwana Mnandi, vipi kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama tukiwa tumechukua pointi 3 na goli 1, tukiwa tumekaa kileleni. Upande wa kina mama wamekaa kileleni upande wa kulia, kina baba wamekuwa kileleni upande wa kushoto, kwa sababu moyo wa mwanadamu uko upande wa kushoto. Kwa hiyo tumewote tumekaa kileleni. Kina mama wamekaa upande wa kulia, kina baba wamekaa upande wa kushoto, kwa sababu moyo wa mwanadamu uko upande wa kushoto. Na sisi ndo Adamu, wao ni Hawa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuongoza wao. Kwa wako kulia kwetu, sisi tuko kushoto kwao.
Bwana, dakika 90 mtoto kautaka amekuja geto la haula.
Yeah.
Pata kile kinachotaka.
Amepata kile kinachostahili. Kwa hiyo tumeanza na dada zao, kituo kitakachofuata nadhani na wao wanakuja kucheza hapa mechi na Fountain Gate. Naamini na wao watachokutana nacho hapa basi itakuwa vile vile tu.
Mbona kama mnataka kucheza mechi zao? Vipi?
Si hatuchezi mechi zao. Wao ndio wana kanuni ya kucheza mechi zetu, lakini sisi tunajua mechi zao wanacheza na wapinzani wao tu. Lakini sisi muda wa kucheza mechi zao tuna, ila sisi tunacheza nyimbo yao. Hiyo ndio tunaicheza.
Nyimbo gani?
Ile wenyewe wanajua ile nyimbo yao. Ile Manala huyo, Manala huyo, wewe uogopi. Hiyo ndio nyimbo sisi tunaruka nayo sasa hivi. Hiyo tunacheza. Lakini ile habari ya kucheza mechi zao si hatuna. Wao ndio wanacheza mechi zetu. Ndio maana sasa hivi wanafuga paka. Katika timu ambayo inaongoza kwa kufuga paka, Young African aka wazee wa kujidunga, wanafuga paka, wana paka 10,000.
Sasa paka amekuja juzi, amekuja kufagia, wamesema hapa ametoa paka 9.
Wametoa paka 9 kati wamekuja na paka 10,000, wanalia hapa wenyewe, wanapiga kelele hapa Mwenge. Kati sisi tupo hapa muda wote walikuwa wanapiga kelele hapa kama hawapati usingizi. Sasa hivi hawapati usingizi. Paka 10,000 wako hapa. Kelele sio poa. Usingizi hamna. Kwa hiyo binafsi wao ndio fuga paka. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zetu wanaongoza kwa kufuga mapaka, basi waendelee kufuga mapaka, sisi tuendelee kucheza mpira. Hicho ndio kilichopo kwa sasa hivi.
Bwana Mnandi, tuzungumzie hili hapa. Alizungumza Ally Kamwe ya kwamba baada ya kuchukua uwanja na kuusafisha, baadaye wakamaliza wakaufagia, hatimaye sasa wamemaliza kile wanachokitaka, lakini leo Yanga Princess ameloa hapa katika uwanja wa KMC. Mnasemaje wana Simba?
Sisi tunawaambia kwamba wao walisafisha, na kilichoendelea pale nilimuona Ally Kamwe akisimama kwenye goli akiwa anafanya ibada, anasujudi. Kwa hiyo alisujudi kwamba timu yake tuje tuichinje, na tumeichinja leo. Binafsi mapema tu tumewachinja, shughuli imeisha, tunawasubiri na wao kwenye mechi yao ya ligi watakuja hapa. Naamini pia kilichowakuta dada zao na wao kitawakuta.
Bwana Mnandi, sasa Simba Lunyasi huyo anakwenda moja kwa moja kwenda kutafuta mechi fitness katika ligi kuu Tanzania bara dhidi ya klabu ya soka ya Pamba. Kipi ambacho tukitarajie? Mnyama Simba kuendelea kusalia kileleni wakati Young Africans akiendelea kujitafuta huku na kule?
Binafsi si binafsi, tutaanzia pale tulikoishia. Kama walivyofanya dada zetu msimu uliopita, waliwapiga watani zetu hawa home and away, wakuja hapa kwenye ngao ya jamii wakashinda kwa mkwaju wa penalty, lakini leo umeona wamechezea na timu ya kina mama ikiwa tena kileleni kwa jumla ya pointi ngapi? 12 na magoli yao ya kutosha tu kama walivyokuwa wanaume. Ndio maana nilivyokuambia kwamba wao wapo kwenye upande wa kulia, sisi tuko upande wa kushoto, kwa sababu sisi ni Adamu, wao ni Hawa. Kwa hiyo sisi moyo upo upande wa kushoto. Kwa hiyo saizi wao wapo kule nao wanakula hisi yao, na sisi tunakula kiyoyozi chetu ambayo wananchi walikuja walisafisha safisha hapa ili tukae vizuri. Kulikuwa na garden wakakata kata nyasi vizuri, safi, kunapendeza hapa Mwenge saizi. Yaani mechi zote kulikuwa kidogo hakupendezi sana, lakini leo garden naiona iko vizuri, yani hata upepo unaingia vizuri. Amani sana, nawapongeza sana. Waendelee na hivi ninavyowaambia, tutatuma taarifa kuanzia kesho majumbani kwetu huko hatuna wafanyakazi za ndani. Kwa hiyo tunataka beki tatu watuletee kule waje kufanya kazi zetu nadhani. Tunaona wako vizuri sana kwenye ufanyaji wa usafi. Waje kule nyumbani wafanye usafi.
Mbona kama mnaendelea na masimango hivi?
Sio masimango, ndio uhalisia. Uwanja wa mpira tunajua kwamba hapa watu wafanya usafi wapo wenyewe, lakini wameona watu wa manispaa hawatoshi, wamekuja kufanya wao usafi. Tufanyeje sasa? Wamefanya usafi na leo umeona wamefanya usafi, tumepata matokeo mazuri. Ungekuwa na takataka kama tungepata matokeo, singekuwa wachezaji wetu wanateleza tu. Lakini wamefunga goli safi, golikipa wao kateleza kauachia mpira, maana alijua si ndio bado anaendelea kufanya usafi, ukaingia kambani safi kabisa. Kwa hiyo niwaombe tu kuanzia kesho wana Simba wote kokote tulipo tutume maombi pale Jangwani ili tupate hizo beki tatu tunazitaka sana. Sisi tuna shida sana beki tatu. Tuna shida sana beki tatu hatuna. Tuna beki namba 2 ila beki tatu hatuna. Kwa hiyo nadhani beki tatu ziko Jangwani, kila mmoja atataka beki tatu, basi atume maombi Jangwani kwa engineer au kwa Ally Kamwe, basi tutapata beki tatu watusaidie nyumbani kule wafanye kazi zetu. Hatupate shida sasa hivi, wafanye usafi wapo pale.
Pengine mpito wanaopitia ndugu zenu ndo inawafanya nyinyi wana Simba kutamba kiasi hiki.
Huu mpito ni sehemu ambayo wamechagua. Unajua kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo ndio maisha ambayo wameyachagua. Kama wao wamekuwa Mateja FC, si shida zetu. Eti kuwa Mateja FC si shida zetu. Teja hawezi kwenda kazini bila kujidunga. Lazima ajidunge asubuhi ndio apate nguvu aende kazini. Kwa hiyo sio shida zetu, waache wajidunge, sisi tunacheza mpira.
Kwa hiyo na hao wanajidunga.
Kwani hujui? Kwani kitendo cha kuja kufagia hapa si wanafunika funika ili mradi watu wasijajili zile bomba za sindano? Au wewe hujui? Yaani wao wanafunika mashabiki wao ili waone kwamba hakuna kinachoendelea. Wao unahama Chamazi kuna shida gani? Na taarifa tulizozipata kwamba bodi ya ligi inasemekana wamewakubalia kuja kucheza hapa. Na kama watawakubalia kuja kucheza hapa, basi tusikie Chamazi imefungiwa. Kama watakubalia kuja kucheza hapa, tusikie Chamazi umefungia, kwa sababu kila mmoja akachagua uwanja wake wa nyumbani msimu huu. Wamepewa bonus ya mechi mbili hata nani?
Azam wanautumia.
Kama Azamu anatumia manake ule uwanja utakuwa ufungiwe, una matatizo. Kwani Coast leo wanatumia uwanja wa nyumbani wapi? Hawapo Arusha. Kwa nini wanatumia Arusha? Kwani ndio uwanja wao? Uwanja wao si pale Tanga? Hawapo pale Tanga. Manake uwanja una marekebisho. Je, Chamazi kuna marekebisho gani?
Si Azamu anautumia ule?
Kuna marekebisho gani mpaka wao wahame? Na ndio uwanja waliochagua.
Maamuzi tu hayo.
Maamuzi. Yaani kuhama uwanja maamuzi. Ule ni utaratibu wa bodi ya ligi ambao wamekubaliana kwenye vilabu vyote 16 msimu huu kwamba kuhama uwanja kuwe na sababu maalumu, kwa sababu saizi wao washapangiwa ratiba yao. Mechi zao wanacheza saa 12, wanacheza saa 1. Leo nawaleta hapa. Kwa hiyo watacheza saa 1 hapa. Hapa watacheza saa 1, kuna taa hapa. Maanake wanaenda kupangua ratiba ya bodi ya ligi ipangwe upya. Sasa hii ni kwenda kuharibu mpira wetu. Hawa nani kwenye ligi ya Tanzania? Na katika kikundi cha wauni tu.
Wao wanasema wenye nchi.
Wenye nchi wanaweza kuwa wao.
Na huu ni
Hawa wenye nchi, huu uwanja wao, wana umiliki wao.
wananchi. Si wanadai mali ya serikali.
Wananchi sisi wote ni wananchi, kila kikundi cha wauni kwenye nchi. Wewe unasema mwananchi umepewa mwenge kopi, unasema wewe mwananchi. Jeshi letu la Tanzania linatumia mwenge kopi. Kuna mwenge wa rangi moja Tanzania. Lakini wao wanatumia mwenge wa rangi moja, wanasemaje hao wananchi? Hiki ni kikundi cha wauni kwenye nchi, na saizi ndio tunaona kwamba Mateja FC hawa wanajidunga kila siku. Kwa sasa hivi hatupate nao shida. Wakitaka kuingia uwanjani wajidunge kwanza, alafu sasa ndio wacheze mpira. Sasa hatujidungi. Chama leo hii anazalilika, ndugu zake wananipigia simu kama bia 20. Bwana tunalalamika huyo Chama imekuaje? Mbona analala kwenye benchi? Mbona alivyokuwa Simba hajalala? Au mwenyewe kuna kitu mmemfanyia wana Simba? Akamwambia hapana. Hizo ni shida zake. Hatujamfanyia chochote sisi kama wana Simba. Huyo kaenda pale, kaenda kudungwa sindano, anakaa kwenye benchi analala tu. Wewe unafikiri ukishafanya mazoezi kama umekula kitu cha kukuleva lazima ulale. Ndio vile analala, watu wanafunga goli yeye analala. Ile ilikuwa Mzee Mpili ile na Kevin Kapumbu. Watu wanachomeka, Mzee Mpili anakoloma. Na yeye sasa hivi Chama anakoloma akiwa Jangwani. Zamu yake. Zamu ya Kapumbu Mzee Mpili alikuwa anakoloma Jangwani pale uwanjani. Lakini zamu ya Chama sasa hizi watu wanaika chuma, Jibril Sila yeye anafanyaje? Anakoloma kwenye benchi namna hii. Sasa ile ni aibu ile.
Ndio maana wanalalamika kwamba mnafanyia vitu sivyo.
Sasa tumewafanyia nini sisi? Kwani sisi ndo tunawadunga? Si wanajidunga wenyewe? Sisi hatujawadunga.
Kuna vitu mnaviweka, wanachoka wachezaji wao.
Hakuna tumeweka sisi. Sisi tulihusika kwenye mechi zao pale. Kwani sisi kisa cha kuondoka pale pamoja tuliomba kwa dharura nini? Wao walijifanya na Azamu ndugu, wamekaa nao hivi. Sasa tumewaambia ng'ang'aeni na hao, kitakachowakuta mtajuta. Waulizeni Toto Africa wako wapi? Sasa hizi wanagombea kuuza jengo huko Mwanza. Unajua kwa nini? Hao ndio waliwashusha daraja. Wale watoto wao nao wamewashusha daraja. Wewe nani Azamu? Sasa hizi wamestuka, wameamua kutoa siri zao. Siri zao ziko nje sasa hizi. Wamelala ndani lakini asubuhi vitu vyote viko nje.
Kwa hiyo Azam wanatoa siri.
Azamu washaamua, wameacha uteja sasa hizi kuwakumbatia nyuki. Wamewaachia. Sasa hizi wanaonekana sasa wanakimbia analeta mipaka hapa. Mipaka kibao, watu hawalali hapa kwa sababu yao. Yaani jamaa sasa hizi yamekuwa kama sijui niseme si timu gani. Maana kesi jana juzi ile barua.
Juzi.
Juzi barua kutoka kasi, mahakama ya dunia ile duniani. Sio barani Afrika, imetoka FIFA ile.
Ya jana Augustine Okrah.
Watakuwa mlipe nani?
Augustine.
Augustine Okrah. Sawa, wakati yule kaja Simba kaondoka hapa, Simba amemwacha bado mechi 6 ligi haijaisha. Ulisikia wanadai kule? Eti sawa dogo kaja hapa, dirisha dogo kama jina lake lilivyo, umesikia anadai? Kuna kiongozi alitangaza hapa, huyu mchezaji mkataba mgumu sana. Lakini kaondoka.
Omar Jobe
Yuko wapi Jobe? Umesikia kaenda FIFA?
yuko Mauritania.
Umemsikia kaenda FIFA? Sikaondoka? Kaondoka Perfect Chikwende hapa. Umesikia kaenda FIFA? Mohamed Ouattara kaondoka, umesikia kaenda FIFA? Kwa hiyo leo tuambie tu ndugu zetu wacheze mpira, waache janja janja. Sawa, wakishindwa kuwalipa wachezaji, waendelee kuwakota wachezaji hapa hapa Kitayosa, wachezaji wapo. Sawa, wakienda kuyamba Mkumbe huko, wachezaji wapo, wakachukue huko. Kwa wasipate shida kusajili wachezaji wa kigeni afu wanakuja hapa wanakuja kuwadhalilisha. Wala wakuja kutafuta maisha. Kama huwezi kuwatumia, achana nao. Waachie watu ambao wanaweza kukaa kwenye mahoteli makubwa, waendelee kufanya starehe.
Bwana Mnandi, tukimaliza na hili hapa, kuna video ambazo zinaonekana zikitrend kumuonesha Aziz Ki, Pacome pamoja na Clatous Chota Chama wakiwa katika miongoni mwa viwanja vya kulabata wakiwa wanatafuna shisha huku wanapuliza. Pengine kweli wachezaji ambao wanaotakiwa kupata matokeo ndani ya klabu, ambao wanabidi wawe katika timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wanaonekana wako baa na wako katika viwanja vya starehe, wanapata starehe zile. Ni kweli ni haki kabisa, na wana michezo mikubwa.
Umeuliza swali zuri na majibu hapo utayapata tu. Wewe jiulize, Aziz Ki, Chama, sawa, Pacome, Max hujamtaja, wote wamo humo. Kuna mchezaji wanamsajili na kuibia siri.
Max hakuonekana.
Kuna mchezaji wanamsajili.
Kuna sura nyingine niliiona,
Sawa, yupo anavaa vaa kapelo hivi, unamjua?
sikuiona.
Koblani bwana, top scorer wa nini wa Zambia. Naye anakula shisha. Yuko hapo anasubiri wamsajili. Yaani akidondoshwa wao ndio wanachukua. Yaani wao watakuchukua makombo tu. Yaani dirisha dogo utamsikia. Ndio seka wao. Anatoka Musonda anaingia yeye. Nafasi ya Musonda anachukua yeye. Ndio taarifa tulizokuwa nazo. Naye yuko huko huko anakula shisha. Sasa jiulize wale wachezaji professional ambao ndio wamewapa ubingwa misimu hii mitatu. Leo wale wachezaji wanaonekana kwenye makasino huko mabaa makubwa wanakula bata. Sasa kutakuwa na mchezaji tena huko wa kucheza mpira. Sasa akiamka asubuhi tayari kashalewa. Sasa akija uwanjani si ndio kama vile analala kama Chama. Kwa hiyo hii tusiwalaumu wachezaji. Tulaumu viongozi wa klabu ya wananchi, sio viongozi wa mpira. Rais wa klabu anavaa kacha.
Yeye amekuwa kama rais wa Singeli. Rais wa klabu amekuwa rais wa Singeli.
Si utamaduni?
Engineer Hersi anavaa kacha. Kuna ofisi gani ya kiserikali unaweza kaingia ukiwa umevaa kacha? Alafu anajiita sasa wananchi. Wewe mwananchi wewe, unaweza kuingia ofisi ya kiserikali huko una kacha. Alafu hata wao waliompa hiyo nafasi ya klini macho pia wanatukosea sisi kwenye mpira huu barani Afrika. Hawezi kuwa mwenyekiti wa vilabu yule. Kiongozi anavaa kacha na kuwa mwenyekiti wa vilabu? Kweli? Eti wewe unavaa kacha blaza?
Kacha miongoni mwa kacha lakini. Nazo mkononi.
Wewe unazo? Sio kacha hiyo. Jinsi nimekatwa katwa, nyama za ndani zinaonekana, mwili unaonekana. Yule kiongozi mkubwa anavaaje nguo kama ile? Eti anavaaje ile? Jiulize hao wachezaji watakuwaje? Kwa hiyo masuala kuwaona kwenye mabao usishangae. Sawa eh? Usishangae. Kesho utamuona Ali Kamwe, utamuona engineer mwenyewe na bwana Halibu pia utawakuta huko huko kuna wachezaji. Pengine wanajificha, wanaonyesha wachezaji wao wako humo. Wako nao. Wanadili nao kwenye starehe. Kwa hiyo usishangae. Ukimuona mtoto anadili kwenye starehe, basi na wazazi wake pia huko huko ndo walipo.
Kwa hiyo kufungwa kwa Tabora pamoja na Azam pengine ile ndio inaweza ikawa sababu. Wachezaji walikopo
Sio sababu. Wamelewa? Hapana. Sio sababu ile. Kwani si walianza goli moja moja? Ukiona kwenye mwembe embe watu wanavuna tenga 10, 20, 30. Ukiona mtu unaanza kuvuna tenga moja, mwisho wa siku utakuta pale hata tenga nusu tenga upati. Maana huo mwembe ushazeeka tena. Hauna embe ndo saizi kwako ushazeeka, hakuna kitu pale. Shughuli imeisha. Kwa hiyo hiyo maneno ya kusema sio huko kwenye kula kulewa kwenye nini, yote tunazunguka tu kama kusherehesha baraza, lakini timu blaza hawana. Kwa hiyo mwaka huu ule mwenge simuona wameubeba wa nchi wetu kopi. Alafu wamebeba ramani ya Afrika. Maana mwaka huu ndio mwaka wao wa kuburuza kia la bara la Afrika mwaka huu. Sio hapo kwenye makundi. Mwaka huu watakuwa ndio watu wa mwisho wanaburuza lile kia klabu bingwa. Wamebeba bara la Afrika lakini wanaburuza kweli kia mwaka huu. Kwa maanisha kwamba wao ni kibonde cha Afrika mwaka huu. Watapigwa kama ngoma. Yaani unakimbia Chamazi unakuja hapa. Yaani sawa sawa na kenge anakimbia mvua anaingia baharini. Sasa yote semaje yale? Sasa wewe unakimbia nini? Si ndio alichokimbia? Chamazi kuna show anasema oh, si Pacome akitaka kufunga wanazima taa. Dube akitaka kufunga wanazima taa. Wewe uliona katika zile mechi mbili walizimiwa taa pale? Pale walizimiwa taa. Si walifungwa magoli mazuri tu. Sasa sisi ndio mabaharia wamekuja kwenye geto letu na sisi tunaendelea kuwakanda. Karibuni sana, na kama kuna wengine wanataka kuja geto waje, bado tuna vyumba vingi hapa. Masela tuko wengi sana hapa geto. Sababu geto si tunakaa masela, waje mabaharia watatukuta hapa. Tutadili nao mpaka kitaeleweka.
Shukrani sana.
Asante, niwatakie majukumu mema.